Sikia. Wewe wacha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza. Wacha kugonga hivyo. Mbona unagonga hivyo sana? Ai, unagonga sana. Acha. Shwari. Usigonge hivyo baby girl. Go easy. Ni nini mbaya? Mbona unagonga hivyo sana? Hmm? Hai. Nini mbaya? Ha? Ha? Ni nini? Uko sawa? What's going on? Huh? Ni nini? Huh?
Wa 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 wa. Huyo ni Hannah Benta anagonga kinini na kana nyundo. Amegonga kinini na nyundo juu ya $1,000. Wa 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 wa. Kumbe ni kazi. Kumbe pesa inatokanga mbali.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache.
Mungu Baba, nimeheshimu.
Alivyokuwa ananyonga na Hannah Benta, nikisikia miguno hihi, uha, ah, hii, namaliza, ingiza beb, inapiga mpaka Samiri anamwambia unapiga kitu gani hiyo? Unapiga kitu gani? Samiri, mwanamke huwa harekodiwi kwa staili hiyo, my friend. Mwanaume gani ambaye unapata muda wa kumrekodi mwanamke akiwa anamwaga maji matakatifu? Maji matakatifu siku zote yaheshimiwe. Hayo maji wanawake wanamwaga, mwanamke, mwanaume kamili aliyekamilika lazima aheshimu yale maji, ni maji ya uzima. Wewe una Samiri, kuanzia leo ndo nakuleta hapa kwa mtandao kukuanika sasa. Mwanaume aliyekamilika huwa harekodi mwanamke wakiwa wananyongana. Unatakiwa umsupport, uwe romantic. Wakisii mnakosea wapi kuwa romantic? Umwambie Hannah Benta, hapo hapo nikuingize yote au nikuingize nusu? Nikuingize yote au nusu? Hannah, hapo hapo, hebu itanue, tanua kidogo, tanua niingize, ingiza hapo hapo, unajisikiaje? You support each other. Mnatakiwa msapotiane. Imagine Hannah alikuwa anamaliza, "Ii," analia. "Ii, ii." Sikia mwanaume, "Kwani unafanya kitu gani? Mbona unaipiga, mbona unaichapa sana?" Ah, ah. Mambo hayawi hivyo, unatakiwa umwambie baby, hapo hapo, "Ii, nimeingiza yote, imeingia, ipokee, ipokea yote, ipokee. Ndivyo kunavyoenda.
Umesikia vyenye Hannah Benta ananyonga? Lakini for sure huyu mwanaume vyenye Bosskhan, umesikia Bosskhan amesema aje? Huyu mwanaume ni shit kabisa. Imagine Hannah Benta ana nini? Hannah Benta kanapiga nduru hivyo na mwana, oh my goodness. Yani mwanaume ako tu hapo anamwambia we hapana, usigonge hivyo. Ai, hiyo ni nini unagonga hivyo? We acha acha acha. Hiyo ni too much. You know guys, mambo zingine. Lakini acheni niwaambie hii drama ya Hannah Benta na Captain Sammir, yani imenistua. Yani kama kuna kitu yenye sikuwa na expect, sikuwa na expect breakup ya Hannah Benta na Captain Sammir. Yani hiyo ni kitu yenye sikuwa na expect in this life. Cause let me tell you guys, Hannah Benta, oh my man. My man ameniambia I have to change this TV. My man ameniambia he have to get me a two door fridge. My man ameniambia nihame. My man amenifanyia shopping. My man, my man, guys, wenye hawana watu, wenye hamuna watu, sijui mko side gani, cause we hiyo ya Hannah Benta ilikuwa much. My man, my man. Lakini acheni niwaambie huu mwanaume kuongea ukweli, huu Mkisii, amespoil Hannah Benta. To be sincerely speaking, hata kama amemspoil, lakini acheni niwaambie, hey, date wasichana wa TikTok at your own risk. Pia mi niko kule TikTok, lakini ndio nawaambia date them at your own risk. Wale wasichana ni wenye unasikianga he's just a gifter. Saizi anakuja kukugift cause anakutaka wewe, anakugift cause anakutaka mjenge na yeye boma, na wewe uko tu pale unafikiria tu ni gifter kama watu wengine. Unaambia watu he's just a gifter. Mwanaume mwenye amekupatia 100K, 200K to 1 million, mwanaume anakuspoil, anakuspoil, yani anakutengenezea maisha. Cause let me tell you guys, mwanaume mwenye anaspend na wewe 1 million, ai, huo si mtu tu, si mtu tu. Ukweli ni mtu mwenye anakupenda na anakugift hivyo, mubuild maisha pamoja.
But Hannah Benta, acheni niwaambie hapo ametuaibisha. Hata si ametuaibisha, amejiaibisha. Amejiaibisha kabisa. Mwanamke anapenda pesa huyu. Aka kasichana kanapenda pesa. Na guys, mmesikia venye huyu Captain Sammir amesema. Captain Sammir amesema kuwa acha hizo tu pesa zenye amemtumia kama magift. Yeye alikuwa Hannah Benta alikuwa ameambia Captain Sammir wakope loan kwa Equity Bank wajenge mama yake. Na sasa Captain Sammir cause alikuwa in love, so much in love, akakubali. So wamekopa 5 million na Hannah Benta kutoka Equity Bank. Na saa hizi sasa yeye mwenyewe hata hajui mahali atasimamia cause wame break up, kama hizo pesa bado hawajalipa. Sasa yeye mwenyewe hajui kutaenda aje, ama ni Hannah Benta ataenda kuzilipa ama ni yani ama watalipa pamoja. Lakini sasa amesema kwanza tutulie na hiyo video ya kunyonga, tukigoja kinembe ya Hannah Benta itrend kwa mtandao. Nawaambia guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. Imagine kinembe ya Hannah Benta sasa ndio tunagoja. Tuone ikitrend. Wanawake ndio nawaambianga mujiheshimu. Mujiheshimu. Mtu hajakuoa, mmependana na yeye siku mbili na unamtumia kinembe yako. My friend. Sasa Hannah Benta, imagine ile nini. Unajua mtu kama Nyako venye kinembe yake ilitrend. Nyako alisema mpaka alikuwa in depression. Yani stress ilimchapa. Ilimchapa right, left and center. Yani unakumbuka kwa mtandao, ukienda tu kila mahali ulikuwa unapata kinembe ya Nyako. Kila mahali ukienda unapata, guys, hata saa hizi ukitaja watu wengi wanajua jina kinembe, wanaijua na Nyako. Kinembe ya Nyako. Ukienda tu hivi unasikia nakwambia Nyako alitrend. Sasa Hannah Benta tunagoja yake hivyo. Tuitredishe kwa nakwambia tutaitredisha ndio. Ndio huyu mwanamke akuwe na akili. Ndio kwa tunashindanga tukisema hapa. Unanyonga na mtu, mtu yuko mbali hata haujawahi onana na yeye, alafu unamtumia Hannah Benta. Hannah Benta tunagoja. Tunagoja kuzimaze, hiyo la nayo lazima itrend. Lakini guys, yani nacheka tu venye watu wana react kwa ako ka video ka Hannah Benta. Kenyans are so crazy. Kenyans are so crazy. Yani wana react yako. Wana react uto tu video to Hannah Benta, yani akinyonga is so crazy. So guys, we mambo ni mengi wakati ni mchache, but huo mwanaume ako na pesa, mwanaume mwenye anaweza spoil msichana hivyo, eh? Lakini amesikia uchungu mpaka akasema hizo video lazima aachilie. Lazima aziachilie, kama ni aibu, mapema ni mapema. Mapema ni mapema, hakuna nini story mingi. Lakini it's crazy. We, Hannah Benta. Although hata kama kinembe itanini itaanikwa, at least umegain, uko na ka fridge kako, uko na gas cooker yako, ka TV kako pale. Na pia amesaidiwa, but hiyo usherati yenye iko na Hannah Benta si nzuri. Imagine mwanaume anakuspoil hivyo, anakufanyia hiyo mambo yote, alafu unaenda kucheat na mtu mwingine. I don't like it. Si poa hata kidogo. Kama mtu anakupenda and he is taking good care of you, mbona uende kwa watu wengine? Si uache kama mtakuja kuachana, ushift kwa mtu mwingine. Alafu guys, mnasikia after sasa Hannah Benta kujulikana ana cheat sasa na huyo mwanaume anaitwa Steve, huyu Captain Sammir alimwambia uchoose vitu mbili, either uchoose TikTok ama unichoose mimi. Akasema, hell, who hell do you think you are? Who hell do you think you are? Akasema heli TikTok kukuliko. I choose TikTok. Hannah Benta haezi toka TikTok. Wewe unafikiria Hannah Benta anapatanga pesa gapi na hizo gift zenye anashindanga pale akiomba? Anapatanga pesa mingi acha kuliko hizo milioni zenye unamtumia hapo. Haezi acha TikTok. Na tena TikTok anajua kuna wanaume wengi sana wanakuanga tu. Mwanaume akikuja pale hata bado hajajua kama wako na Captain Sammir ama wana nini na yeye. Hajui, unasikia tu ashaanza, nilikuwa napika niko na unga. Nilikuwa napika chapati, sijui nilijishika aje hapa na unga.
So Captain mtu hajui hata wana nini Hannah Benta wako na Captain Sammir. Akikuja siku mbili akiona Hannah Benta pale anasema hii aka kasichana ni karembo, anamDM. Msichana wa TikTok lazima si ni bai au wasichana, si unajua wamezoea kuomba. Au wasichana na kuomba wanakuanga nini? Cause hata anajua kama akikuomba kama hutampatia ako na mtu mwingine bado anamkatia amuombe. Na cause pia unataka kumharibie kunini jina, kutengeneza jina kwake, inabidi tu unamtumia. Hannah Benta anaomoka hivyo. Ili mara ingine unasikia amekubroke, ili mara ingine hakutaki. Saizi hajari venye Captain Sammir wameachana na yeye na amemuexpose. She don't care. Alisema hivyo, I don't care. And that is it. Hakei anymore. Life yake inaendelea. Anaendelea tu na maisha na utamuona tu akiomba pale gift. Na life iendelee kama kawa. So guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. Lakini nimesema hizo video zenye nimeona zikitrend, watu wakireactia hiyo video lazima ningeziweka hapa. Ndio tuone Wakenya vyenye wamefurahia kama Hannah Benta ameanikwa. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Much love.